Kama si huyu mwanaume, watu wengine hatungebadilika kama mimi. Lakini alinifikisha ukutani. Alinifikisha ukutani, na akiamua kukubadilisha anafuta mabaya yote mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawezi kuona yale mabaya uliyokuwa nayo. Maana wakati niliambiwa kwamba nenda kaanze kuomba, nikamwambia mimi, hivi kweli Roho amenena, unanijua ama unaongea tu? Akaniambia ni hivyo. Mungu alianza kufanya maajabu katika ploti. Saa 6, saa 7 usiku watoto wanaanza kuwa wagonjwa, magonjwa ya ghafla na haja kugongewa. Andrew ni mshahidi. Nimekaa naye hapa tangu totoni, utoto wake wote. Nini wewe ugonjwa? Sasa nifanye nini? Omba. Nikiomba instant healing hapo hapo pa. Ndio zinavurugana wanakuja. Nikiomba, nikitamka jambo pa, Mungu anatenda. Sasa Mungu akanipa kibarua. Saa 12 watu wamejaa. Wameshona ndi hapo nje. Saa nyingine hata sijakunywa hata chai. Ninaanzana nao. Saa nyingine Andrew anakuja ametoka shule anakaa nje maana kumejaa na ni jioni. Lakini sikunungunika wala sikulalamika. Kumbe nilikuwa napewa mtihani. Baadaye Mungu akaniambia kwa sababu hukunungunika kwamba atawashinda na njaa ama nini, kwa sababu hakuna nafasi. Basi sasa nimekupa Jumatatu uwe kupumzika, unahudumu Jumanne, Jumatano ndo pumzika na hudumu Alhamisi. Alhamisi na Ijumaa hudumu, alafu Jumamosi pumzika. Kaja mpendwa mwingine kutoka Taita na tamaa zake. Akanambia, akaja akaangalia. Alikuwa anajiita apostle. Akanambia ni kazi ndio unashinda kufanya. Njaa hii na uombe watu pesa hii. Hiyo kazi mimi sifanyi. Nikamwambia ni wewe. Lakini mimi nimeitwa bure, mahali Mungu amenitoa ni mimi. Sauti nilisikia mimi peke yangu. Yeye amekuja amenunua mafuta, kumbe kuna mafuta yake mengine, kuna mafuta kumbe inawasha, iko na moto, iko kama anointing.